Hali katika mtaa wa Makongeni, nyumba hizi kuukuu, mabomba ya maji taka, vyoo, hali mbaya na sura ya mtaa wenyewe ni hii. Haijulikani ni lini mwisho mtaa huu unaosimamiwa na mpango wa kuwafaidi wafanyikazi waliostaafu wa shirika la Kenya Railways ulifanyiwa ukarabati wa aina yoyote. Na sasa kunao mpango wa kujenga upya mtaa huu wa Makongeni kwa kutumia shilingi bilioni 83, mpango ambao unapania kujenga nyumba za kisasa. Kwa ufupi, wenyeji watalazimika kuhama. Nao wameghadhabishwa na hayo, wanadai kuwa wameishi hapa kwa miaka mingi, hasa baada ya vyele wao waliofanya kazi katika shirika la reli nchini kukosa kulipwa fedha zao za uzeeni.
Na tangu mzee awache kazi hakuna hata ndururu nilimlipa. Mimi nakaa hapa kwa miaka 9 kama mzee ana kazi. Biashara ya barabarani kuenda Industrial ndiyo inanilea. Sina uwezo ya kwenda kuishi nje.
Wanataka nyumba hizo zijengewe wao.
Wale ambao wanakaa hapa ni wale wa kiwango ya chini na ni watu ambao hawawezi kuafford hizo pesa ya hizo nyumba ya high class.
Meya wa Nairobi na diwani wa eneo hili George Aladwa ni miongoni mwa waliopinga vikali mradi huo, haswa mpango wa kuwalipa wakazi wanaoishi hapa fedha za kodi kwa muda na nauli, kando na kuishi mwaka mmoja zaidi ili kupanga maisha yao.
Mimi siwezi kubali tuweze kupewa mwaka moja ati ndio tuweze kukaa tulipwe pesa alafu tupewe transport ya 10,000. Hiyo ni mazoea mabaya. Hawa ni wananchi, hawa ni wanadamu, lazima waangaliwe kwa njia kuu, na kama wanataka kupeana mambo hayo, mimi nasema tupewe duration ya miaka 10.
Ni wakazi ambao wamepata barua za kuondoa hapa kwa muda mrefu na mara nyingine hata kukataa kuongezewa kodi. Katika muda wa miaka michache eneo hili linafaa kuwa na sura mpya kabisa, lakini mradi huo huenda usifaulu kulingana na pingamizi kutoka kwa wananchi. Agnes Penda, KTN Leo.